Tuangazie taarifa nyingine ambapo viongozi wa upinzani nchini wamepuuzilia hatua ya Jaji Mkuu Martha Koome ya kuwa tu na kikao na Rais William Ruto ili kujadili masuala yanayoleta malumbano baina ya idara ya mahakama na uongozi wa Kenya Kwanza. Viongozi hao wakiongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga wamezungumza haya wakiwa katika kaunti ya Vihiga kwenye mchakato wa uzinduzi wa usajili wa wanachama katika chama cha ODM. Kadhalika, baadhi ya viongozi kutoka mrengo wa Kenya Kwanza wamemsuta naibu rais Rigathi Gachagua kuhusu kumtaja hadharani hakimu aliyeamua kesi kumuhusu wakati akiwa mbunge wa Mathira. Mwandishi wetu Felix Wanjala na taarifa hiyo.
And if this course is allowed to continue unabated, we are on the precipice of a constitutional crisis.
Ndiyo matamshi ya jaji mkuu kuhusu kushambuliwa kwa mahakama na serikali ya Rais William Ruto. Mwanzo Jaji Martha Koome alisema hatua ya Rais William Ruto ya kukaidi uamuzi wa mahakama huenda kukaleta taharuki nchini.
You might have received reports because we have the various machineries and agencies that are charged with the responsibility of collecting information. And we would like to engage him so that he can give us that information.
Idara hiyo ilielezea hatua za kuweka mikakati ya kutaka kukutana na Rais William Ruto ili kutatua matatizo yanayokumba asasi hizo. Hatua hiyo ya Jaji Martha Koome ya kutaka kukutana na Rais William Ruto imewakera viongozi wa upinzani ambao wanadai idara hiyo huenda imesalimu amri baada ya kutishiwa na serikali.
So there's nothing to negotiate. Absolutely. And I will be very disappointed if Chief Justice Koome was to fall for that obvious trick.
Nasoma magazeti, naona ati yule ambaye ni jaji mkuu Martha Koome amesalimu amri, sasa anaitisha mazungumzo ya amani na Ruto. Unajua imenivunja moyo sana. Chief Justice Martha Koome nimemtumia ujumbe leo asubuhi. Nikamwambia wakati ambao tunaishi sasa, it requires bold action and people to stand up straight against dictatorship. Wewe badala ya kuitisha mazungumzo, hiyo mazungumzo mnaenda kusema nini?
Aidha, kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga amedai hatua ya Rais William Ruto kufanya mazungumzo na idara ya mahakama kuhusu maamuzi kadhaa ni njia mojawapo ya asasi hiyo kutekwa nyara na serikali. Raila anasema tayari bunge la kitaifa limeshikwa mateka na hivyo masuala yanayohusu mwananchi yanapuuzwa.
Madam Koome anasema anataka kufanya mazungumzo na Ruto. Hiyo ndio mwanzo ya kuregesha kamba. And the matter is before the court is supposed to be decided on the 25th of this month.
Kwingineko, naibu wa rais Rigathi Gachagua amekosolewa kutokana na shutuma zake katika idara ya mahakama. Gachagua ameshutumiwa kwa kumtaja hadharani jaji aliendesha kesi ya ufisadi dhidi yake ambaye alitaka atolewe katika idara ya mahakama. Aidha, Gachagua alitishia kuandaa mswada wa kumtimua jaji huyo Esther Maina kwa kuendesha kesi isiyo sahihi dhidi yake. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.